Habari yako mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, nakukaribisha sana kwenye uchambuzi wa magazeti leo, ikiwa ni siku njema ya Jumanne ya Disemba 24 mwaka 2019. Tumebakiwa na siku moja tu tusherekee sikukuu ya Christmas. Ni matumaini yangu mzima wa afya njema popote pale ulipo, na karibu sana kwenye uchambuzi wa magazeti. Kama inavyokuwa kila asubuhi, tunaangalia habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Na siku ya Jumanne huwa tunaangalia matoleo maalum ya Afrika Mashariki, na leo niko hapa kujulisha nini kimeandikwa kwenye magazeti haya. Karibu sana, jina langu ni Janet Mesomapya. Naanza na gazeti la Daily News ambapo kwenye toleo hili la leo la Afrika Mashariki kubwa ni mauaji ya tembo yapungua kwa asilimia 90. Ni kubwa hiyo ambayo utaisoma, imeanza ukurasa wa mbele na kuendelea kwenye ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Lakini pia Jumuiya ya Afrika Mashariki yapata hati safi ni nyingine pia ambayo utaisoma kwenye gazeti hili la Daily News la leo. Vijana 2038 wa JKT waitwa kupewa ajira, pia ni nyingine kubwa imetoka kwenye ukurasa huu wa mbele. Na drone 208 zafutiwa usajili, pia ni nyingine hiyo kubwa kabisa utaipata kwenye ukurasa wa mbele na kuendelea kwenye ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Kwenye ukurasa wa michezo na burudani, kocha wa Simba azungumzia kutofurahishwa kwa ushindi wa goli 6. Ni moja kati ya kubwa utakayozipata. Lakini pia Yanga kuanza kibarua cha kusaka point 6 leo, nyingine hiyo ya michezo kubwa. Wabunge Afrika Mashariki kushiriki mashindano ya golf Zanzibar, pia ni nyingine imepewa uzito kwenye ukurasa huu wa michezo. Na Mbao SC yaelekeza nguvu zake ligi kuu. Pia utasoma habari hii kama utapata nakala ya gazeti hili. Ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni hivi unavyoonekana. Hizi ndizo habari zake kubwa kabisa kwa siku hii ya leo. Lakini ukurasa wa michezo, huu ni ukurasa wa nyuma, ni huu hapa. Hizi ni baadhi ya habari ambazo nimetoka kusomea. Unaweza kupata nakala yake ili kusoma kwa undani kabisa kilichoandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Kwa upande wa gwiji la habari, HabariLeo, kubwa kwenye ukurasa huu wa mbele ni siku 7 za roho juu usajili laini za simu. Ni habari ambayo imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gesi ya Tanzania ya walulu Jumuiya ya Afrika Mashariki inapatikana ukurasa wa 3 habari hii. Vijana wa kujitolea JKT waitwa kupewa ajira, pia ni nyingine hii ambayo imeanza ukurasa wa mbele na kuendelea ukurasa wa pili. Na AFDB ya mwaga mabilioni ujenzi wa barabara Mombasa, Tanga, Pangani, inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kwa ukurasa wa nyuma wa michezo kubwa ni Yanga Mbeya City kazi ipo, iko ukurasa huu wa nyuma. Lakini pia Azam yazifuata Simba, Yanga FA, na nyingine ni APR yainyoosha Rayon. Nyingine ya michezo inasema wachezaji 7 Eritrea wazimia Uganda. Na ya michezo ya kimataifa iliyoko kwenye ukurasa huu wa nyuma ni wachezaji England wataka serikali kuingilia kati ubaguzi. Ni habari ambayo utaisoma kwenye ukurasa wa 22 wa gazeti hili. Ukurasa wa mbele ni huu, hivi ndivyo unavyoonekana. Hizi ni habari ambazo tumetoka kusomea hapa. Lakini ukurasa wa michezo pia ni huu kama unavyoonekana hapa. Unaweza ukapata nakala hii kusoma habari hizi zote. Ukinunua magazeti haya mawili utasoma si habari hizi tu ambazo nimekusomea hapa, lakini na nyingine nyingi ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Tutaendelea kuletea habari mbalimbali za ndani pamoja na nje ya nchi kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Cha kufanya wewe ni kusubscribe na kukaa karibu nayo, lakini pia endelea kupita kwenye tovuti zetu za HabariLeo, Daily News na Sport Leo, na usiache kupita kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nikushukuru sana kwa kuwa nami kwenye uchambuzi wa magazeti ya leo. Jina langu ni Janet Mesomapya. Maandalizi mema ya Christmas.